Wa min mawani'i ijabati dua, na miongoni mwa vizuizi ambavyo vinavyompelekea mwanadamu dua yake isiweze kukubalika mbele ya Allah jalla fi ula, alhikmatu rabbaniya, ni HIKMA ya Allah jalla fi ula, ni miongoni mwa busara za Allah jalla fi ula. Yani mwanadamu mathalan, kuna jambo ambalo analiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah jalla fi ula lile jambo analoliomba ikawa hampi, lile jambo analolitaka ikawa hampi. Hii ni katika miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda kujua ni hikma ya aina gani mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kiumbe chake ikawa kinamuomba, lakini ikawa ile dua haijibu. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, adduau huwa alibadatu, dua ni ibada. Wallahu yuhibbu an yad'uahu ibaduhu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda aombwe na waja wake, anapenda aombwe na viumbe vyake. Waman wufiqa ila duai, na yule ambaye atawezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa anaomba dua kwa Allah jalla fi ula, fala yastajil alijabata, asiwe na haraka, asifanye haraka kutaka kujibiwa dua yake. Bal alayhi an yathiqa billah, bali ni juu yake anatakiwa amwamini Allah jalla fi ula. Wakati unaomba ile dua yako unatakiwa uweke imani mbele ya Allah jalla fi ula, wa ya'lama annahu yuridu lahu alkhaira, na ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lile ambalo atamjibu kuna kheri ambayo anaitaka Allah kwa mja wake kama yule, sawaun bitajili alijabati au bitaakhiriha, sawasawa Allah jalla fi ulah amjibu tupunde anapokuwa ameombwa na kiumbe chake, au Allah amcheleweshee kumjibu kiumbe chake. Mwanadamu anatakiwa awe na imani ya kwamba hii ni kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asianze kulalamika, fulani alikuwa hana kazi, amemuomba Allah jalla fi ula, Allah amemjibu dua yake kwa haraka. Mimi kila siku namuomba Allah jalla fi ula, kila wakati namuomba Allah jalla fi ula, mbona Allah mimi hanipi? Kwa nini Mwenyezi Mungu hanipi? Hapana, watakiwa ujenge imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yule ambaye aliyemjibu kwa haraka kuna kheri yake, na wewe ambaye aliyekucheleweshea kukujibu dua yako pia kuna kheri yako. Usiwe na haraka kutaka kujibiwa dua yako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yad'u bid'awatin, atamuomba Mwenyezi Mungu dua yake, laisa fiha ithmun, dua ile isiwe na dhambi ndani yake, wala qati'atu rahimin, wala isiwe ni dua ya kukata uzao na kujitenga na familia yake, illa a'tahu biha ihda thalatha, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kwa kuomba kwake kiumbe chake dua hiyo mojawapo katika mambo matatu. Wakati unamuomba Allah jalla fi ula, dua ambayo unamuomba sio jambo la dhambi ambalo unaliomba kwa Allah jalla fi ula. Dua ambayo kwamba unaiomba isiwe ni kwa sababu ya kukata uzao na kutengana na familia yako. Yule ambaye ataepukana na vitu viwili hivyo wakati anamuomba Allah jalla fi ula, Mwenyezi Mungu atampa moja katika matatu wakati anamuomba Allah. La kwanza, imma an yuajila lahu da'watahu, imma Mwenyezi Mungu ataamua kuitanguliza ile dua yake hapa duniani wakati anamuomba, na Allah pale pale anakwenda kumjibu dua yake kama ile. Ndio pale tunasema Hauna kazi, kila ukikaa walia kwa Allah jalla fi ula. Baada ya kuinua mikono yako, Allah jalla fi ula akakujibu haraka dua yako, ukaandikwa kazi ambayo ni ya kheri. Hili ni katika moja katika haya matatu. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirati, na imma Mwenyezi Mungu asimjibu hapa duniani, amsubirishe mpaka siku ya akhera, mpaka siku ya mwisho. Ikawa we unaomba kila siku unalia, kila siku unalia, Allah jalla fi ula akasema ya kwamba kiumbe changu hiki sikipi kile ambacho anachokihitaji, kwa sababu unahitaji kuja kumpa jambo jema siku ya mwisho. Ni HIKMA ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, la tatu, imma Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuondolea kutokamana na jambo la ovu mfano wake, au kutokamana na jambo baya mfano wake. Vipi? Wamuomba Allah jalla fi ula mali, unaona wenzako wamepiga hatua kifedha, ukasema Allah, mimi nakuomba mali, ikawa unalia kila siku, unaamka salatu qiyamul layl, unasoma Qur'an, unaleta adhkar, unaleta istighfar, unaleta adhiya, kila aina ya jambo jema wamuelekea Allah kwa kulifanya jambo jema hilo, lakini Allah hakujibu kile ambacho unachokihitaji. Kila kukicha unaona maisha yako ni magumu, kila kukicha unaona maisha yako ni ya udhalili, kila kukicha unaona maisha yako ni ya ufukara. Hautakiwi kuhuzunika ukasema kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala namuomba mali yeye hanipi mali? Kuna wengine wamezaliwa juzi, leo wamekuja kunipita wana mali, mimi nina nini mpaka namuomba Allah hanipi chochote? Usikae ukalalamika, huenda hiyo ndiyo kheri yako. Kwa nini? Allah jalla fi ula anakujua vizuri wewe, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Anajua akikupa ile mali utaacha ibada, utaukimbia msikiti, utaacha kufanya kheri, utakuwa jeuri, utakuwa mwenye kibri. Sasa Allah anahitaji kesho akuingize katika pepo yake. Allah anasema huyo simpi, ili aendelee kubaki msikitini, ili aendelee kuniomba, kesho akija nimpe pepo yangu. Haya yote ni katika HIKMA ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, wakasema masahaba, idhan nukthiru, basi ya Rasulallah, tufanye wingi wa kumuomba Allah. Kama ikiwa mathalan mambo ni kama hivyo, tufanye wingi wa kumuomba Allah jalla fi ula. Qala, Mtume akasema, Allahu aktharu, Mwenyezi Mungu ni wingi. Kwa sababu gani? Yoyote ambaye atakayemuomba, iwe ni mara moja, iwe ni mara mbili, mara 1000, Allah atampa kwa wakati wake. Allah ni ghaniyun anil alamin, anajitosheleza kwa viumbe vyake. Kwa hiyo sio kwamba kwa wingi mkimuomba basi ina maana hazina yake itapungua. Hapana, hazina ya Allah iko vile vile. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad, ni hadithi ya 710. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1633. Hilo lilikuwa ni jambo la nne. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ikiwa mathalan unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo kwamba limekukabili, jambo ambalo kwamba linakupa dhiki na tabu na balaa, ikawa dua yako unaona haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakiwa ufahamu ya kwamba hiyo ni kheri kwako wala siyo shari kwako.